Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Nipende tena kuwakaribisha katika mwendelezo wa audio za masomo na mafundisho yetu, na leo tunaenda kumalizia uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania kwa njia ya sauti. Njia za maandishi pia zipo kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 13. Kama unahitaji tunaweza tukakutumia, lakini pia njia za sauti zipo zote kuanzia ya kwanza mpaka ya 13. Uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 13. Uchambuzi huu uliandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings Church GFG jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mwalimu Paul Mtunda ninayekusomea. 0744008493, 0744008493 kwa mawasiliano pamoja na WhatsApp. Lakini unaweza ukajiunga nasi kwa ajili ya mafundisho ya nyuma, ya sasa na yatakayofuatia. Mafundisho ya nyuma, ya sasa na yatakayofuatia kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja la The Kingdom of God Global. The Kingdom of God Global, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Twende tukamalizie uchambuzi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 13. Nimekuambia uchambuzi kuanzia sura ya kwanza mpaka 13 kwa njia ya maandishi upo, na kwa njia ya audio au njia ya sauti pia upo. Ni wewe tu unahitaji upate kwa njia gani. Kama hujafuatilia sehemu za nyuma ili uende na mtiririko mzuri, ni bora ungeanza kufuatilia sehemu za mwanzo ili twende na mtiririko mzuri. Tuanze kuangalia hatua kwa hatua. Waebrania sura ya 13 yenye mistari 25, mstari wa kwanza mpaka wa 25, lakini taanza na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengi wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Upendano wa ndugu na udumu. Ananukuu Warumi sura ya 12 mstari wa 10, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Lakini msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengi wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Ananukuu kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 3, sura ya 19 mstari wa 2, Mathayo 25 mstari wa 35, pamoja na waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 9. Mwandishi anamaliza kitabu hiki kwa kutoa maelekezo ya mwenendo wa waamini, yaani kutembea katika upendo. Mstari wa 3 mpaka wa 4. Na wakumbusheni hao waliofungwa kana kwamba wamefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa kama vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Atawahukumia adhabu. Siku ya kwanza natazama huu mstari nilidhani ni ndoa za waamini, lakini hapa ni ndoa moja iheshimiwe. Mwandishi anatumia lugha ya ndoa ya kawaida na namna ya kuitunza kama mwamini anavyotakiwa kubaki katika agano la Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kila asiyeamini tayari ana adhabu. Ni mfano wa Esau asipotubu au kubadili direction na kuamini Injili, kuonyesha ya kwamba Mungu ni mume anayejitosheleza, anatumia na mfano wa kupenda fedha katika mstari wa chini. Kwa hiyo sasa ndoa inayozungumziwa hapa sio ndoa inaheshimiwa na watu wote, sio ndoa za watu, ni muunganiko wa Mungu na muamini. Tunasema zile ndoa, yani ndoa inapozungumzwa kwenye maandiko ni lugha ya picha inayozungumzia ndoa halisi. Sasa muunganiko wa Mungu na muamini, yani muamini mtu ndani ya Mungu na Mungu ndani ya mtu. Muunganiko huo uheshimiwe na watu wote. Labda niseme hivyo, muunganiko huo uheshimiwe na watu wote. Mstari wa 5, Na wa 6, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twasubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Hapo mwandishi anaonyesha Bwana anatosha. Hapa hamaanishi Mungu atawapa vitu ili utoshelevu wetu. Hamaanishi kwamba Mungu atatupa vitu, hamaanishi kwamba Mungu atatoa vitu kwa watu, ila anazungumzia utoshelevu wetu watoka kwa Bwana. Yeye ndiye kuridhika kwa waamini, tunaye yeye ndani yetu kabisa. Huo ndio utoshelevu ambao anazungumza hapo. Hamaanishi kwamba Mungu atakuwa anagawa vitu kwa watu. Kuna baadhi ya vitu ni man made, vinapatikana kwa kufanya kazi. Kwa makini. Mstari wa 7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, walioambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Hapa ni wale waliotajwa kupatwa na majanga mengi, lakini walidumu katika imani. Persecuted without not losing the focus. Wakumbuke, yani watazame na kujifunza jinsi walivyoishia imani, japokuwa walikutana na changamoto nyingi. Wale wazee wale wa kwenye sura 11. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hii ni summary ya kitabu. Kristo katika maandiko hata sasa na baadaye hajabadilika. Huko Waebrania sura ya 12 ni mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani. Ukamilifu wote uko ndani yake. Ndio maana ya kusema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hawezi akabadilika. Ndio senta ya maandiko. Mstari wa 9. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Mafundisho haya ya kigeni ni mafundisho ya kuwatoa watu kwenye neema au kile alichokifanya Mungu na kuwarudisha kwenye torati, jitihada binafsi, jitihada za Kiyahudi tena na vyakula, jitihada za kuitafuta haki ya Mungu kwa nguvu za mwili. Ndio mafundisho mengine au mafundisho ya kigeni. Mstari wa 10 na 11. Tuna madhabahu ambayo wale wahudumiayo ni hema hawana ruhusa kula vitu vyake, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Mstari wa 12. Kwa ajili ya hii Yesu naye ili awatakase watu wake kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango, wala sivyo katika hekalu, ila nje, yani Golgota. Basi na tukae tumwendee nje ya kambi tukichukua shutuma lake. Hii ni sawasawa na kusema tumwamini yeye, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Hapa anaelezea udhaifu wa Agano la Kale ambao ulikuwa sio mji udumuo, lakini mji udumuo ni ndani ya Kristo. Mtu ndani ya Kristo, Kristo ndani ya mtu, ndio mji au makao yadumuyo. Mstari wa 15, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iungamayo jina lake. Dhabihu za sifa za Mungu zinapatikana tu ndani ya kazi aliyoifanya Kristo, ukamilifu wa kazi ya ukombozi. Hii ndiyo bezi ya dhabihu za sifa. Kumsifu Mungu kwa kazi aliyoifanya kwa njia ya Yesu Kristo. Sio mwaka 2000 nilikuwa nakula maharage yaliyolala na kuchacha, leo nakula mboga saba. This is not to praise God. Yaani hii sio kumsifu Mungu kwamba mwaka juzi ulikuwa unavaa nguo zimechanika chanika, sasa hizi unavaa suti. Huko sio kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu ni kudumu. Sifa za Mungu zinapatikana ndani ya kazi aliyoifanya Kristo, ukamilifu wa kazi ya ukombozi. Kwa hiyo unapohubiri ukamilifu wa kazi ya ukombozi, yani kazi ya msalaba, huko ndiko kumsifu Mungu. 16.
17 na 18. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Maombi kwa mwandishi na wahudumu alionao. Kwa hiyo mstari wa 19, nami nawasihi zaidi sana kufanya hayo ili nirudishwe kwenu upesi, ili apate nafasi ya kwenda kwao. Kisha anamaliza kwa maombi kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa mwisho. Nafikiri anamaliza kwa maombi. Tuanzie kuanzia mstari wa 20 mpaka 21. Tuanze mstari wa 20 mpaka 21. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa watakatifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Mwamini anakamilishwa katika kila tendo jema kwa sababu ya Kristo aliyeko ndani yake. Mstari wa 22. Lakini nawasihi ndugu, mchukuliane na neno hili lenye maonyo, maana nimewaandikia kwa maneno machache. Haya maneno anayaita machache, sura 13 hizi zote anaita maneno machache. Hakika walikuwa ni watu wa shule haswa. Waipokee barua hii na kuifanyia kazi. Kama mwandishi amewaandikia sura 13 na bado anawaambia ni maneno machache, walihitaji shule zaidi hawa. Mstari wa 23. Jueni ya kuwa ndugu yetu Timotheo amekwisha kufunguliwa, ambaye akija upesi nitaonana naye pamoja naye. Mstari wa 24. Wasalimuni wote wenye kuwaongoza na watakatifu wote hao walio wa Italia wanawasalimu. Salamu kwa uongozi. Mstari wa 25 wa mwisho, neema na iwe nanyi nyote. Amen. Na iwe kwetu sawasawa na maombi hayo. Wewe pia waweza kuomba na kuwaombea waamini wengine. Mwisho wa sura 13 za kitabu cha waraka kwa Waebrania ndio tumefika hapo. Nafikiri uchambuzi huu umeandaliwa mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings GFG, na umesoma kwenu nami Mwalimu Paul Mtunda. 0744008493, 0744008493 mawasiliano. Unaweza pia kujiunga nasi kupitia Facebook, Instagram na YouTube. Sababu kuu za kujiunga ni kama unahitaji mafundisho ya nyuma, ya sasa na yatakayofuata siku za baadaye. Utajiunga nasi kwa kutufollow Facebook, Instagram pia utatufollow, lakini YouTube utatufollow, utasubscribe kwenye YouTube channel kwa jina moja The Kingdom of God Global. Facebook, Instagram na YouTube ni The Kingdom of God Global. Mahali hapo utapata masomo, mafundisho ya nyuma, ya sasa na ya siku za baadaye. Tukutane katika masomo mengineyo. Uwe na siku njema.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.